A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa nusalli wa nusallim ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadun bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ikhwatul a'zaa, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, haina budi tuzidi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema kama hii ambalo tunayomeshea, neema iliyokuwa kubwa, kwanza moja ya kuwa Waislamu. Hiyo ni neema ambayo ilikuwa kubwa, zaidi ya hiyo haiwezi kupatikana. Na kisha kutuletea kiongozi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na kazi aliyoifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa kazi kufundisha umma yale ambayo yanayowahusu, kama mtangulizi ambalo nitangulia kuzungumzia masala ya funga ya mwezi wa Ramadhani. Ni jambo ambalo lilofundishwa na kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na watu ni muhimu kuelewa kile ambacho wanachokiendea kwamba si masiku yaliokuwa mengi yalobaki, masiku machache tu ambayo tutakuwa tayari tumeingia katika funga ya mwezi wa Ramadhani. Jazakallahu khairan kathira. Baada ya hilo tuko katika chombo sasa hivi ndani ya msikiti, ambao msikiti huo ni kazi ambayo ifanya kiongozi wetu au alokuwa akiifanya na alifanyia bidii kweli kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati amefika katika mji wa Madina. Kazi kubwa aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ujenzi wa kujenga msikiti ili watu waweze kukutana na kukusanyika mahala kwa kufanya mambo mbalimbali ambayo ni ya kiibada. Kwa hiyo Uislamu kama ulivyo Uislamu, Uislamu kama ulivyo Uislamu unalisimamia jambo hili kwa maana ambayo ilikuwa kubwa sana na kwa umuhimu kabisa, jambo ambalo linaitwa msikiti. Kwa hiyo tunaposema msikiti, hii tunasema msikiti, nadhani ni jambo la Kiswahili, lakini katika Kiarabu kinaitwa al-masjidu, msikiti. Maana na malengo kwamba al-masjid, pale tunaposema hivyo, kwanza moja twasa fahia buyutullah, misikiti kama ilivyo misikiti kwamba ni majumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Almasjid ni jambo ambalo la mufrad, lakini jamii yake inakuja almasajid, misikiti iliyokuwa mingi. Kwa nini inakuja kwamba hii ni majumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, na imewekwa hivyo kwamba Waislamu waweze kufanya ibada zao katika misikiti ile ambayo inapatikana mahala ambapo walipo, na katika zile ibada twaziona kwa uweza wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni Waislamu, Kama ilivyokuwa kwamba msikiti una utaratibu wake. Pale ambapo unapokuwa kwamba huu ni msikiti, basi msikiti umewekewa kwamba una utaratibu wake, kama vile ambavyo ulivyosemwa na wanachuoni kwamba kuna zile huququl masajidi fil Islam, huququl masajidi fil Islam, haki za msikiti au za misikiti katika Uislamu. Kwa hiyo kuna haki za misikiti ambazo yawezekana mtu alikuwa asielewi, lakini aelewe kwamba msikiti una haki fulani au misikiti ile ina haki fulani. Na katika haki ile ambayo ya msikiti, kwanza kuipa haki ule msikiti, kwanza kutokuuza msikitini, kwamba msikiti uliojengwa kama huu ambao upo, haki yake ambayo ya kuipa msikiti, kuacha kwanza kuswali. Watu tumejua kwamba haki ya msikiti ni kuswali. Haki ya msikiti pamoja na kuswali tutaeleza huko mbele. Haki ya msikiti ni mtu ambaye baada ya kuwa msikiti upo, mtu haruhusiwi kuuza msikitini. Hiyo ni haki ambayo ya kwanza kabisa, kwamba mtu ambaye anakuwa na biashara zangu mimi nataka kuuza, hapana, huwezi kuuza msikitini au kutolea matangazo ya biashara msikitini kwamba bana, sisi tuna kitu fulani. Hili limekuwa ni shaia, ni jambo ambalo limeenea siku hizi. Masala haya ambayo ya kuuza msikitini au matangazo ya msikitini, hata mtu anafika anafanya mambo anayoyafanya msikitini. Si tuna dawa zetu ziko pale nje, tuna kitu fulani. Hii si halali na haramu katika matangazo yale kutangaza msikitini kwa sababu ya biashara. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza jambo hilo, na jambo hili linaendelea, kitu ambacho kimekuwa kama ni kitu cha kawaida. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu anasema, idha raaitum man yabi'i au yabta, mtakapomuona mtu ambaye anayeuza au yabtaa au ananunua katika msikiti, ananunua katika misikiti, au mtu ambaye yanshudu fihi dhalla, au anaimba masala yale yake upotevu ambayo hayana utaratibu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuyaweka, faqulu, basi mwelezeni, la arbaha Allahu tijaratak, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asikupe faida ya biashara yako hiyo ambayo unaiuza. Na vile vile, wa idha raaitum ma yanshudu fihi dhalla, na mtakapomuona mtu ambaye anazungumza anaimba masala ya kiupotevu katika msikiti, na ninyi mmo katika ule msikiti, lakini anauza au anaimba masala kama yale, basi faqulu la radda Allahu alaika dhallatak, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akurejeshee huo upotevu wako wa kupotea. Sasa haya masala ni haki ya msikitini au haki ya msikiti wowote utakaokuwa msikiti. Asili ya msikiti kama ulivyo msikiti una faida zake au una taratibu zake zilizokuwa nyingi sana, na mna faida zake zilizokuwa nyingi sana. Faida iliyokuwa ya msikiti kwa watu ambao wanaingia katika msikiti na watu ambao wanaipa heshima ule msikiti baada ya kuuza au baada ya kuzungumzia kutokuuza, kuimba na kadhalika. Msikiti haki yake ya kwanza kusimamisha sala ndani yake. Hiyo haki ya kwanza ya msikiti ambapo kila Muislamu kusimamisha sala tano. Na katika haki hizi hakuna utaratibu mwingine isipokuwa kufundishana yale mambo ambayo yalikuwa yanastahili. Awalan, atilawatu alquran, kufundishana kusoma Quran. Athani, mas'alatu diniya, kufundishana masala ya kidini yote, ya kufunga, kuswali, nini ya Rabbi mpaka kadha, na watu wawe na ule umuhimu wa kukaa katika msikiti kujifundisha katika yale ambayo anayoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni masala ambayo yalikuwa muhimu. Suala la tatu, Kujifundisha zile ataalum al-azkar, kujifundisha zile adhkar, kujifundisha adhkar, namna ya adhkar, vipi tutamdhakiri Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuwa jengo limekamilika kama hili tunaloliona, kuna zile haki ambazo tumezizungumza. Kuna haki zingine ambazo za msikiti ni ile ambayo kutokula chakula ambacho chenye harufu yenye kuchukiza, kutokula chakula chenye harufu ambacho chenye kuchukiza. Chakula kile ni kile ambacho kinasababisha harufu ambayo iliyokuwa mbaya yenye kuudhi watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, man akala sauman au basala fala yuqaribanna masjidana, yule ambaye atakayekula kitunguu, kitunguu saumu, hata kitunguu maji. Kuna vile vitunguu za vilikuwa vikali, sio hivi vya mbolea, ambavyo yenye kuleta maudhi, basi asikurubie msikiti wetu. Atakayekula kitunguu saumu, na Mtume kasema kitunguu maji wakati hakiridhishi kwa mtu, basi asiukurubie msikiti wetu, bimaana asije kuswali. Hakuambia asiswali, asikurubie msikiti. Kile ambacho kilichokuwa na harufu mbaya, kina karaha, kina nini. Hizi ni katika haki za msikiti. Sasa katika haki kama hizi, kuna mtu ambaye anaweza akajisahau. Kuna Muislamu ambaye bado ni Muislamu lakini anavuta sigara, akisujudu pale aliposujudia na wewe mkasujudu wote sawa sawa, unaudhika, unapata tabu, unapata shida, unapata dhiki. Wewe ulioko pembeni, ule moshi ule jinsi unavyotoka. Na ndugu zanguni Waislamu, katika masala haya ukiangalia, hebu lijalie pua lako jinsi Mungu ambavyo alivyokuumba katika ile fi ahsan taqwim, umbile lilokuwa zuri. Pale pale unabadilisha pua lako, uangalie exhaust ile ya gari na pua la mwanadamu, wakati litatoa moshi ule wa sigara, hakuna tofauti. Exhaust inatoa na huyu mwanadamu anashindanisha tena, wakati mwingine anapiga, mwingine unatoka mdomoni, mwingine unatoka puani, anaona raha kweli kweli. Suala hili la sigara mtaambia makruh, lakini linaharibu hata ndevu zikiwa hapa kwa makuta zina moshi tu, zimebadilika rangi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika haki za msikiti akakataza kula vitu vya namna hiyo ambavyo vyenye chukizo la kuchukiza. Hizo ni katika haki za msikiti, kama tulivyotanguliza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakayekula kile kitunguu saumu kina harufu. Hebu linganisha sigara na kitunguu harufu na kitunguu saumu. Hakuharamisha kile kitunguu saumu, lakini kinawakera watu. Sasa hebu wekea sigara sasa, tanaipiga kweli kweli, akisujudu pale na wewe tena unasujudu pale, au mko draw sambamba naye kaipea. Kwa vile vitu vyote vimeharamishwa au vimekatazwa kisheria. Kwa hizo ni katika haki miongoni mwa haki za msikiti. Kitu kingine kwamba ni kukosa kuinua sauti ndani ya msikiti, adhimu rafu sauti dakhil almasjid.
Kutokuinua sauti mbele au ndani ya msikiti. Mtu kukaa anazungumza ya kwake, bwana, unajua bwana, alhamdulillah timu yetu leo bwana imeshinda, tumeshindwa goli 2. Haya hayafai katika msikiti, katika haki za msikiti haya hayafai. Kuzungumza mambo yaliyokuwa machafu, mambo yaliyokuwa ovyo, mambo ya michezo ya kutaniana taniana msikitini. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna kullukum munaji rabbi, eleweni kwamba kila mmoja wenu anazungumza na Mola wake. Fala yudhiyanna ba'dukum ba'd, basi msiudhiane nyinyi kwa ninyi. Wala yarfau ba'dukum ala ba'dhin fil qira'a, wala hata katika kusoma Qur'an, mmoja sisome mwingine akaja akaudhika. Hapana, soma kwa sauti unayoisikia mwenyewe na huyu asome kwa sauti anayejisikiliza mwenyewe, sio kwenda tu msikitini inna Allah, au wengine wako wanasoma hawa, unawaudhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza kila mmoja asome kwa sauti ambayo anayosikia yeye mwenyewe anayojisikiliza. Hizi ni katika taratibu za heshima ya msikiti. Au qala fi sala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hata katika swala, huyu anaswali mwingine anaswali, sauti zile zisije zikagongana. Oh, mimi nimechelewa, ngoja niswali niinue sauti. Hapana, hilo hata katika msikiti wekeni tu taratibu uliokuwa wewe soma kwa sauti, sikilize mwenyewe. Katika umuhimu uliokuwa msikiti, kwa kumalizia, tuelewe kwamba msikiti mpaka umekuwa ni msikiti, unazingatiwa kwamba msikiti ni tangazo ambalo la kutangaza maisha, kutangaza haki, kutangaza umoja, kutangaza yale ambayo yaliokuwa mazuri, yale ambayo yalifundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuelewa kwamba msikiti mahala ambao uliopo msikiti si msikiti tu kwamba ni kutekeleza tu swala, la, sio hivyo. Kuna namna zingine au zilizokuwa nyingi ambazo zinapelekea msikiti uweze kuwa ni msikiti. Miongoni mwa hizo ni kuchunga maslahi ya umma, na yale maslahi hayawezi kuchungwa, ni lazima yapatikane katika misikiti kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya katika msikiti wake. Msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ule ulikuwa ni msikiti, ulikuwa na msikiti wa Shura, watu wakishauriana baadhi ya mambo ya kidini, sio ya kivyama, ya kidini. Tutaendaje sisi pale kulingania dawa katika kijiji kile? Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam msikiti ndio ulikuwa kimbilio la wanyonge, maskini wakienda kuomba katika Baitul Mali ambayo ilikuwa inawekwa na watu wakinufaika. Msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ule ndio ulikuwa kama dispensary ya hospitali, watu wanalala pale, wanalazwa pale. Msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa ndio msikiti wa kusomea wakati ule. Ahalusufa, watu waliokuwa wanatoka huko vijijini wanakuja. Leo alhamdulillah tuna senta zilizokuwa kubwa, lakini wakati ule wa Mtume sallallahu alaihi wasallam msikiti wake ndio ulikuwa msikiti ambao au ndio ulikuwa nyumba ni kimbilio wakati ule. Watu watoka huko kama sehemu za mawapi huko Makigoma mawapi sijui wapi waja pale. Watu walikuwa wanatoka Taifu, wanatoka sijui wapi, wanakuja pale katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wa ama vijiji waja katika msikiti wa Mtume ili waweze kuipata, ndio wakaitwa wale walikuwa wanaitwa ahlu sufa, ambao misikiti yetu leo imepoteza majina kama hayo na utaratibu kama huo. Msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni msikiti ambao uliwafundisha watu adhkar. Vipi tutamdhakiri Allah subhanahu wa ta'ala, vipi tutamuomba Mwenyezi Mungu. Watu wakawa tayari wanaelewa namna ya kumwomba Allah subhanahu wa, tofauti na leo ambao tayari bado tunataka tuombewe kiokole. Subhanallah, yani mtu naenda kumwambia baba ana wale madume wa 10,000 10,000 pale Kuna dua 10,000 utaiona wapi katika Uislamu? Na watu wanajai na matangazo yapita katika misikiti, katika vyombo na subhanallah, wale madume 10,000 unaibiwa, unaona hakuna dua ya 10,000 wala 5,000 wala 1,000 haipo ya kumwomba Allah kwamba nalipa 10,000. Hiyo iwe dua, si uende hospitali tu pale rufaa. Dua wewe mwenyewe inuka, ndio ilikuwa kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, muomba Allah. Na Allah kaweka tangazo, ud'uni astajibe lakum, niombeni nitakujibuni. Wala hatakiwi sharifu wala wali wala nani. Haya yalikuwa ni mafundisho yako katika nini? Katika nani? Katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa leo alhamdulillah rabbil alamin tunapata watu ambao waliokuwa na fedha zao, waliokuwa bora katika fedha zao, wanatujengea marakis. Nenda Darul Ulumi, mashallah, alhamdulillah, watoto wanakula tena mpunga kila usiku mpunga. Hata mimi mzee nikienda nitakula mpunga pale, lakini bado mtu na shida ya kutoka kujua dini, dua ya kujiombea. Darul Ulum iko pale, markazi iko pale. Wewe Muislamu toke kabisa na 10,000 kumpelekea mtu. Simpelekee mwalimu yule wa Kitanzania wa Darul Ulum ili wakufundishe hiyo dua. Inahuzunisha baada ya kuwa tuna misikiti mingi na ile misikiti bado hatujaitumia kama alivyoitumia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-asafu shadid, masikitiko yaliokuwa makubwa sana. Kwa hiyo ni lazima hivyo ndivyo ambao uliishi msikiti wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Msikiti wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tulivyosema kwamba ilikuwa ni hospitali. Kina mama wale masahabiyat, baada ya kuwa kulikuwa mavita yaliokuwa mengi kule, kila kama vita vya Uhud watu walijeruhiwa na nini, kina mama wa Kiislamu walikuwa wakisaga ile nani, yale majani yale ya minazi yale, ule unga ndio inakuwa dawa ya kwenda kutibu majeraha ya masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kina mama wa Kiislamu. Leo kina mama wa Kiislamu yawezekana hata ile sindano tu kumdua, mume wangu anaumwa bwana mdunge sindano, hakuna, haipo. Lakini angalieni wale masahabiyat katika msikiti wa Mtume. Kwa nini misikiti yetu bado haijafanya kazi kama inavyotakikana, kama ulivyofanya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina, msikiti ambao uliofanya kazi kubwa, ukaeneza Uislamu mpaka Hispania, ukaeneza Uislamu mpaka Kigoma kule wapo Waislamu, mpaka Kongo ukavuka bahari. Hii kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na hii katika msikiti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba atujalie mashallah misikiti yetu iwe na manufaa zaidi na zaidi insha Allah, irudi katika mafundisho yalokuwa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wewe ndugu zanguni, vile vile msikiti kama ulivyo msikiti ni mahala ambapo pa kushindania kwa kufanya kheri. Msikiti kama ulivyo msikiti ni mahala pa kushindania watu kuizifanya kheri. Taka tushindane, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wa fi dhalik falyatanafasil mutanafisun, jambo kama hili washindane wale ambao wenye kushindana. Tulisema kule mwanzo kwamba katika ushindani ambao unatakikana katika msikiti, kwanza watu kuisoma Qur'ani katika misikiti. Kuisoma Qur'ani itakupelekea kama unaisoma Qur'ani kuiendea tafsiri katika utaratibu ambao uliokuwa mzuri. Ni muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwafikishe Katika yale ambayo anayapenda na kuyaridhia, na aturejeshee mafundisho yale ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tuyafuate katika misikiti yetu.